Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uliyekuja kwetu kama Baba, ukaja kwetu kama Mwana, ukaja kwetu kama Roho Mtakatifu, twakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ujifunue kwetu katika ibada hii, ili kwa njia ya neno hili tuimarishwe, tufanywe kuwa mashahidi wako kama Stefano, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, washarika wa usharika huu wa Nyakahanga, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tumekutana tena katika siku hii ya kukumbuka mashahidi wafia dini. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii. Leo kama mnavyojua, mwenye usharika wake leo ni mzazi, ndio maana amekaa kwenu huko. Kwa hiyo mimbara ametuachia sisi, na sisi tunapenda kumshukuru kwa kutupa nafasi ya kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwapongezeni nyote kwa sikukuu hii ya Krismasi ya mwaka 2023. Hongereni sana. Bwana amekuwa pamoja nasi na hata sasa tunapokaribia kumaliza mwaka. Nimesikia jana wakitupatia jina la mwaka unaoanza, umelisikia? Ulilengo bagwesilengo ni bandiza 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 aholi utashuba nyuma. Sawa sawa. Basi pamoja na kwamba haujaisha, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza na kumshukuru Mungu aliyewalinda kwa mwaka mzima, na tutazamie kwa hamu kubwa sana kuingia mwaka mpya wa 2024. Mlio wageni, nirudie tena kuwakaribisha sana hapa Dayosisi ya Karagwe. Pekee sana nimemwona mchungaji Profesa Faith Rugazia, karibu sana, tunafurahi kuwa nawe. Sasa Nyakahanga hapa Nyakashenyi simuna tunajifahamu wenyewe, luliji Ruganda rurungi ni murumani luliji Ruganda rurungi rwo N'ente n'embuzi munaana okagenda kushweramu nimurumanya. Ehe, na Faith ni rwarukurugamu. Aya, asante sana. Bwana asifiwe. Karibu Mnyaruganda. Sasa ndugu zangu wapendwa, hebu kidogo tutafakari neno la Mungu. Kama nilivyosema, leo ni siku ya pili ya Noeli. Kwa wengi ni siku ya kufungua maboksi ya zawadi, si ndio? Eh? Kwa wengi ni siku ya pili ya kufungua zawadi. Mimi hiyo mila ilinishinda, ukiniletea zawadi naifungua kabla ya siku ya pili, siwezi kulala nayo eti nasubiri siku ya tarehe 26. Unaileta hapo hapo, unafanya nini? Naifungua. Lakini kidunia ni siku ya kufungua maboksi ya zawadi, lakini kwa kanisa la Kristo ulimwenguni kote leo ni siku ya kukumbuka mashahidi wafia dini, wale watu waliokuwa tayari kufa wakisimamia ukweli na haki. Siku hii ilianza kuadhimishwa katika kanisa la kwanza kabisa la mitume kufuatia vifo vya watoto wa kiume waliouawa na Herode akitafuta kumuua mtoto Yesu. Si mnakumbuka eh? Herode aliposikia habari za kuzaliwa kwa mtoto Yesu, mtoto wa kiume, akahangaika asijue yuko wapi, akatoa agizo watoto wote wa kiume wenye umri wa chini ya miaka 2 wafanye nini? Wauawe. Sasa kutokana na tukio hilo, kanisa la kwanza la mitume likaiweka siku hii ya pili kama ya kukumbuka mashahidi wafia dini. Inaanzia huko nyuma. Sasa hii ni siku muhimu sana kwa sababu, ndugu zangu wapendwa, naomba mjue kanisa la Kristo halikujengwa katika injili ya utajirisho tunayoisikia siku hizi, wala halikujengwa katika kanisa la kuvuna mbegu na kupanda mbegu, bali limejengwa na kustawi katika damu na jasho ya wafia dini. Nimesikia mzee wa mtaa hapa anatoa bajeti ya kupanua kanisa hapa na kujenga na kufanya vizuri. Unafikiri ni wote mnaotoa jasho? Ni wote? Hakuna, kuna wanaoumia zaidi. Kwa hiyo kanisa hili limejengwa katika wanaoumia zaidi, sio katika wanaosherehekea zaidi. Hata kanisa la Kristo ndivyo lilivyo, halikujengwa katika injili ya utajirisho, halikujengwa katika injili ya neema ya kushangilia na kudanganyana. Limejengwa katika jasho na damu ya watu waliokuwa tayari kufa wakitetea ukweli. Kwa hiyo tunakutana leo katika siku muhimu sana kwa uhai na historia ya kanisa letu. Sasa kupitia siku hii tunakumbushwa sote, hasa akina Herode. Akina Herode wanakumbushwa sote. Nikisema Herode, msikimbilie kuwafikiria wale walio kwenye maofisi makubwa yenye bendera. Hata wewe ni Herode nyumbani kwako. Hata wewe ni Herode nyumbani kwako. Kama watu hawawezi kula kwa sababu hujaja, ujue wewe ni Herode kwenye nyumba yako, si ndio? Eh? Kama wewe ukiingia mahali fulani watu wote wanasimama, ujue wewe ni nani? Ni Herode. Kama huwezi kuhudhuria kwaya, mazoezi yakasimama, wewe ni Herode kwenye kwaya. Kwa hiyo nikisema Herode, msikimbilie kusema wenye mabendera, maana ndivyo mnaponipeleka mara kwa mara huko. Mnajisahau kwamba na nyinyi ni nani? Ni maherode katika nafasi zenu. Kwa hiyo kupitia siku hii maherode sote tunakumbushwa kwamba tunaweza tukawaua watenda haki, tunaweza kuwaua wasema ukweli wote, lakini ukweli hatuwezi kuua. Ukweli unafanya nini? Unabaki. Na sasa somo letu kama mlivyosikia kuanzia mstari wa 54 linahusu hotuba na mahubiri ya Stefano. Ni sehemu ya mwisho kabisa ya hotuba yake. Hebu Sikiliza kidogo. Baada ya kutoa hotuba alipoimaliza, actually hotuba yake inaanzia nyuma kidogo. Inaanzia nyuma kidogo. Enyi wenye shingo ngumu, inaanzia katika mstari wa 51. Stefano anawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Hiyo ndiyo hotuba iliyosababisha akauawa. Hiyo ndiyo hotuba ambayo alipoisema Stefano, kama mlivyosikia, wengine wakashika masikio, wakaziba masikio wasisikie. Imewahi kutokea mtu anakwambia jambo unatamani uzibe mdomo wake asiseme, akikataa kuacha kusema, wewe unaziba nini? Masikio. Siku hizi haitokei sana, lakini kuna watu wanakera kwenye simu. Anaweza kupigia simu ukasikiliza, wewe hataki kumaliza, mwisho ukaishikia huku, ukarudisha, ukakuta bado anaendelea kufanya nini? Anaendelea kuongea, anaongea vitu usivyofanya nini, usivyovipenda. Kwa hiyo hata Stefano alikuwa anaongea vitu ambavyo watu hawafanyi nini, hawavipendi. Na baada ya kumaliza hotuba yake, tunaona Stefano anavamiwa na watu wenye hasira na kumuua. Sasa Stefano anapouawa kwa kupigwa mawe, neno la Mungu linasema na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake, mstari wa 60. Sauli mnamfahamu? Ndiye Paulo. Paulo anashiriki kumuua nani? Stefano, lakini baadaye naye anaongoka. Alafu na yeye baada ya kuongoka anahubiri Injili, na yeye anafanya nini? Anauawa. Tunaelewana? Alishiriki kumuua msema kweli, akaongoka akasema kweli, na yeye wakafanya nini? Naye wakamuua. Naye wakamuua. Sasa tumwangalie Stefano mfiadini huyu. Amehubiri, mmesikia. Watu wakachomwa mioyo mpaka wakamuua. Walifikia hata kuziba masikio wasisikie maneno yake. Walimsagia meno, mstari wa 54. Wakamrukia kwa nia moja, mstari wa 57. Wakampiga kwa mawe mpaka akafa kama kibaka. Stefano huyu hakuwa askofu. Stefano ni mtakatifu, tena katika wale wanaoheshimika sana katika kanisa Katoliki. Stefano huyu hakuwa askofu. Maana kuna watu hapo wanafikiri ili useme ukweli bila kuogopa inabidi uwe askofu. Stefano hakuwa nani? Hakuwa askofu. Hakuwa mtume. Kwenye mitume 12 Stefano hayumo. Hakuwa mchungaji. Hakuwa mchungaji. Historia yake inaonyesha wala hakuwa mwalimu wa neno. Hakuwa mwalimu. Siku hizi tuna walimu. Stefano hakuwa mwalimu, lakini alikuwa mmoja wa wahudumu wa vitongoji katika kanisa la Yerusalemu. Sasa Yerusalemu tuiite ni Nyakashenyi. Ina vitongoji vingapi? Vinne. Kilicho kidogo kuliko vyote ni kipi? Betfage. Sasa yeye Stefano alikuwa mhudumu wa kitongoji kidogo kama Betfage hapa Nyakashenyi.
Kitongoji alichokuwa akihudumia haukumfanya asiseme kweli, haukumfanya kuwa dhaifu asiweze kusimamia ukweli. Alisimamia ukweli mpaka ukamgharimu maisha yake. Kwa hiyo ninalisema hili kusisitiza kwamba kufia dini si lazima uwe kiongozi, si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe mzee wa mtaa wala wa usharika. Hata mhudumu, hata mwimba kwaya, hata mtoto wa Sunday school, kama anajitambua, ana uwezo wa kusimama na kuwa shahidi. Huyu tunaambiwa Stefano alikuwa mjasiriamali mdogo wa kupata riziki yake, lakini akiwa mtu wa Mungu aliyependa sana kuhudumu kanisani. Zamani haijatoka hata kichwani mwangu, katika mtaa nilipozaliwa na kukulia kule Nyakasindi, alikuwepo baba mmoja mhudumu wa kitongoji. Yeye kazi yake ilikuwa kuuza kahawa hizi za kutafuna, si mnazifahamu, amalegete. Mahali popote umkuta anapalilia magugu, umkute msibani, umkute sokoni, umkute wapi, yeye anauza nini? Lakini alikuwa ni mhudumu mwaminifu wa kanisa. Tangu ninazaliwa mpaka ninaondoka kwenda sekondari, ndiye mhudumu pekee aliyekuwa amedumu katika kitongoji chake miaka yake yote. Anahudumu kupata kahela, lakini anaendelea kulihudumia nini? Kanisa la Mungu. Huyu ndiye aliyekuwa sawa na Stefano. Kutokana na uchamungu wake hakuweza kukaa kimya. Alipoona mambo hayaendi sawa, alifunua mdomo wake akasema, na aliposema mamlaka zilichukia. Si mnajua unaweza ukarogwa ukasema kitu mbele ya wenye mamlaka, halafu wewe ukaonekana ndiye mwenye makosa na ukaadhibiwa kwa sababu ya hicho ulichosema. Ndivyo ilivyokuwa kwa Stefano. Bagamba ngumoro targira tarangajira tarangazige kaziranga bagira bati nagira. Unajua tumefikishana mahali ambapo tunaamini neno la ukweli linasemwa na mtu mwenye tai aliyevaa suti vizuri ndiye anaweza kusema kweli, lakini akisimama kamchape fulani hivi akasema, achana naye huyu, hata akinyosha mkono wa mtu. Alafu yule mwenye suti hata asiponyosha mkono anasema tena ngaye merera wajireki ugambe. Alafu akisema ndio mnapiga makofi kwa kufikiri suti eti ndiyo inabeba ukweli. Hivi ni kweli suti ndio inasema ukweli? Hata kamchape ana uwezo wa kufanya nini? Kwa kusema ukweli. Ndivyo ilivyokuwa kwa Stefano. Pamoja na kuhudumia kitongoji kidogo, pamoja na kuwa mjasiriamali mdogo, alipoona mambo hayaendi katika kanisa la Yerusalemu, alisimama akasema, mambo haya hayafanyi nini? Hayakubariki. Wakamrukia, wakampiga mawe, akafanya nini? Akafa. Hebu soma tena maneno yake. Anasema, enyi wenye shingo ngumu. Hebu simama hapa wewe kama huna suti, waambie watu wa Nyakanga kwamba nyinyi watu wa Nyakanga wenye shingo ngumu, hawatakupitisha dirishani hapa. Lakini akisimama mwenye suti akasema, enyi wenye shingo ngumu, tunapiga makofi kwa sababu ni wewe jirani ni gamba. Sasa ninalisema hili kuonyesha kwamba ukweli si lazima usimamiwe na watu wenye mamlaka. Stefano hakuwa askofu, Stefano hakuwa mchungaji, Stefano hakuwa mwinjilisti. Alikuwa ni mtu mdogo sana, lakini mcha Mungu, mcha Mungu asiyekubali kujichanganya katika mambo yake. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, mkarogwa kisi, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Nakumbuka siku za nyuma mliwahi kuniudhi hapa eh?
Nikasema hata hapa nikimleta Yesu au mchungaji wa ushirika mtampiga. Kuna wakati unachefukwa na mambo fulani. Sasa ndivyo alivyochefukwa hapa Stefano. Enyi wenye shingo ngumu, enyi msiotahiriwa mioyo, enyi siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu waliofanya nini? Ni nani kati ya manabii aliwahi kuletwa kwenu akatoka salama hapa? Ni mchungaji gani amewahi kuletwa hapa akatoka salama? Ni mwinjilisti gani aliwahi kuletwa hapa akatoka salama? Labda Magambila ndiye sijasikia mambo yako. Mtayasikia tu. Maneno haya ni makali, hayawezi kuzungumzwa na mtu mdogo akawa salama. Kwa hiyo maneno haya yakamgharimu uhai Stefano, akapigwa mawe, akafa kama mlivyosikia. Sasa ndugu zangu wapendwa, watu wengi wanachagua kukaa kimya wanapoona dhuluma inatokea. Halafu wanajirisha, wanasema unajua baba askofu, hata kimya ni jibu. Hata kimya ni nini? Ni jibu. Wanachagua kukaa kimya. Wengine wanachagua kuwakatisha tamaa wanaopaza sauti ili kukemea dhuluma. Au nao wapo, mimi nawajua sana. Nawajua sana. Kuna wakati nikienda katika mikutano fulani najiepusha kukaa nao, kwa sababu ukinyosha mkono wanakushika usifanye nini? Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Yaani mko kwenye mkutano, wewe unanyosha mkono kuzungumza, lakini watu wengine ndio wanaona tabu, wanakushika ili usifanye nini? Au nao wapo. Wapo. Wengine wanaamua kuwaua wanaopaza sauti kukemea dhuluma. Hili ndilo kundi la tatu ambalo ndilo hasa somo letu linahusiana nalo. Somo hili tulitazame kwa miwani ya wauaji kuliko la yule aliyeuawa. Somo hili la leo 7:54 mpaka 60, na wasii tulitazame kwa miwani ya wale wanaomuua Stefano, tusilitazame kwa miwani ya Stefano anayeuawa. Sifa za wauaji, wauaji wanaowaua wa kweli ziko nne. Sifa za wauaji ziko nne. Ya kwanza ameitaja mwenyewe, shingo ngumu. Shingo ngumu, hali ya kudharau na kukataa ukweli unaposemwa. Tena mtu anakataa bila kuwa na hoja, anasema nimekataa, mimi ndiye mwenye mamlaka, nimefanya nini? Nimekataa. Huku ni kutotairiwa mioyo, huku ni kutotairiwa masikio. Sifa ya kwanza, shingo ngumu. Na wale wanaokushauri wakisha kugundua una shingo ngumu, wanakushauri kile unachopenda kufanya nini, unachopenda kusikia. Hata ukisimama ukachemsha hapa ukabofoa, wanakuambia unajua bosi, leo umeongea, wacha we, yani ni wewe tu, kwa sababu wameshagundua unapenda kusifiwa. Sifa ya pili, ukaidi wa kukataa mamlaka, kumkataa Mungu na wajumbe wake. Kama mlivyomsikia Stefano anasema manabii walikuja mkawaua, mitume mkawaua. Kumkataa Mungu na wajumbe wake, yani manabii wanatumwa kwako, unawapuuza, unawazuilia, unawakejeli, unawasingizia, mpaka unamkataa aliyewatuma. Siku hizi kuna jumuiya, siku hizi kuna kutembelea kwenye vitongoji. Amfiki mahali mkafika mahali mtu akafunga mlango ati mtatao. Anafunga mlango anasema sipo. Sifa ya tatu, kumkataa mwenye haki. Pale wajumbe wanapokataliwa, Anakuja mwenyewe aliyewatuma, yani Yesu Kristo, naye mnamuua. Ila amesema Stefano pia kwamba walikuja manabii wakatabiri juu ya mwenye haki, manabii mkawaua. Mwenye haki mwenyewe akafanya nini? Akaja na yeye mkafanya nini? Mkamuua. Na nne, kukataa Torati. Kwenye somo tumesoma habari za malaika. Malaika ni wajumbe maalum wa Mungu. Wanapokuja kwako ujue kuna jambo kubwa. Hekima ya kawaida ni kutii na kupokea maelekezo ya malaika. Ndugu zangu wapendwa, wauaji wa Stefano walimshtaki Stefano kwa makosa makubwa manne. Kwanza, kumkufuru Mungu. Walisema Stefano anamkufuru Mungu. Pili, anamkashifu Musa. Tatu, anakashifu hekalu. Nne, anakashifu mila na desturi za Kiyahudi. Makosa yote manne akayajibu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuhuma zote na kwa ushahidi akazijibu. Badala yake wakachomwa mioyo yao pale alipowaonyesha wao kuwa wao ndio wanamkufuru Mungu, wanamkufuru Musa, wanakufuru hekalu pamoja na mila za Kiyahudi. Umewahi kumshtaki mtu alafu akijitetea akatoa maelezo, wewe unaonekana yeye una makosa? Inatokea. Ndio maana watu wengine hawapendi watu wajieleze, wanawanyima haki ya kujieleza, kwa sababu ukiwaruhusu wajieleze, wanajieleza mpaka wewe unayewatuhumu unaonekana ndiye mwenye nini, mwenye kosa. Ndivyo alivyowafanya Stefano. Sasa ndugu zangu, tufike mwisho katika kutafakari somo hili. Jambo moja nataka mjue, pengine yote unaweza ukapuuza nililosema, lakini ondoka na hili. Ukweli hausimamiwi na wingi wa watu. Ukweli hausimamiwi na wingi wa nini? Wa watu. Somo linatuonyesha mtu mmoja mkweli, Stefano, akipambana na umati wa watu waongo na wanafiki. Mtu huyu mmoja huhitaji watu wengi, na nilishawaambia hapa, hata mimi kama kuna mambo magumu, nikiona watu wengi wanaliunga mkono hilo naachana nalo, halina ukweli wote. Mara nyingi ukweli unajificha katika wachache, na mkiwapuuza mnakwenda katika njia inayoweza kwenda kuangamiza. Jambo jingine ni kuwa mkweli anaweza kufa, lakini ukweli ukabaki. Hebu niwaulize, ukiwa na kesi mbaya ukamuua hakimu, kesi imeisha? Eh? Ukiwa na kesi mbaya ukamuua hakimu, umetatua tatizo? Ukiiba faili la kesi ukachoma mahakama, umemaliza tatizo? Ukiwanunia mashahidi waliokwenda kutoa ushahidi wa kukamata wewe, ukawanunia, unawapita bila kuwasalimia, umemaliza tatizo? Mungu atusaidie sana, atusaidie sana, kwa sababu katika jamii ambako ushabiki ndio unaotawala kuliko ukweli, ipo hatari ya watu kuchanganya uchawa na ufia dini. Siku hizi kuna uchawa sijui nini, eh? Tutofautishe uchawa na ufia dini. Chawa hawawezi kumfia mtu. Mara nyingi wao wako pale kwa sababu kuna chakula. Ukiwa na chakula chawa utawapata. Ukiwa na chawa watu wa kukuunga mkono utafanya nini? Wanapenda kwa sababu una chakula. Unafikiri nyumba isiyopika unaweza ukaona mbwa koko wanapita pita pale jirani, waje kufanya nini? Hakuna hata kamfupa. Lakini kama kuna chakula, mbwa koko utafanya nini? Utawaona wanakuja. Chakula kikiisha, huwezi kuwaona tena. Lakini kwa upande wa kusimamia ukweli na kuifia imani na kuufia ukweli, chakula kiwepo kisiwepo, unabaki umesimama. Na ndugu zangu wapendwa, tunaitwa kama kalenda ya leo inavyotutaka, tunaitwa.
Kuwa mashahidi wa Kristo. Ni wito wangu kwenu kwamba baada ya kuwa tumeachana mambo yote, siku tulipobatizwa tukasema tunamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, tena tunajitoa kuwa wake na tuko tayari kumtumikia. Basi tuendelee kusimama hivi, ije mvua lije jua, yaje mateso ije raha, itukute tukiwa ni mashahidi wa Kristo. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.